Sawa mama. Chukua hela kusanya na nilio ile tunapata. Omba omba omba. Yo omba.
Asante.
Hiyo ndio Swahili Media. Ndio Swahili Media. Ndani imeshatu hiyo inafika tu na pale kwa Kwa majina naitwa Joshua Naftali, ni mkazi wa Namanga. Sisi ni wale washtakiwa tuliokamatwa kwenye yale masuala ya maandamano na tukafikishwa Mahakama Kuu hapa Arusha, ambayo tulikuwa tunakabiliwa na shtaka la uhaini na uharibifu wa mali. Hivyo leo siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2025 mahakama imeamua kutuachia huru. Kwa hivyo tunaishukuru pia mahakama kwa haki, kwa kile walichokitenda, na vile vile kuna raia tumewapata hapa nje ya mahakama wameweza kutusaidia kutusapoti kwa nauli kidogo, maana sisi tunaishi Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya. Tuko na washtakiwa wenzangu hapa, sijui kama kuna wengine atakuwa na ya kuongea.
Kwa majina naitwa John Elisha Mafie. Habari hii kwa kweli nimeipokea kwa mshtuko sana. Kweli hatukutarajia kuwa itakuwa hivi. Sina mengi ya kusema mimi sinaga mengi ya kusema.
Kwa kweli jamani, tumeshukuru. Kwa jina naitwa Morris Matai Swai, mkazi wa Namanga. Tumeshukuru kweli kwa mahakama kutusamehe. Ndio hilo tu. Tumechangisha hela nauli kwa sababu hatuna chochote mfukoni na wazazi wako mbali. Tumeshapata nauli, Mungu amesaidia, tumechangiwa na wazazi wao. Wito wetu tunaomba jamani, hata na wale pia waachilie, kwa sababu kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Ndio. Na tumejifunza kwa hilo. Mmoja hapo elimu, hatutarudia tena. Kwa waliokosea tujirekebishe, ndio hivyo.
Dada.